Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa.
Mm.
Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, au ukipenda kuniita Rose wa Mikasa. Leo katika kipindi chetu tuna mgeni ambaye ningependa ajitambulishe mwenyewe.
Okay, kwa majina naitwa Faraji Bakari Mando, almaarufu Boko Haram.
Ndiyo, na tunakufahamu kwa Boko Haram.
Nafahamu kwa Boko Haram, lakini siku hizi mjini na majina mengine mawili ama matatu.
Matatu.
La kwanza ni Tembo Magari, la pili ni Tembo Mudrik na jingine ni Kibonge Mnyama ambalo natumia kwenye platform zote za mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi Kibonge Mnyama, karibu katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa.
Naam.
Kipindi chetu ni maisha ya kweli kabisa ambayo watu imewatokea, maana kwenye maisha yetu kuna mikasa mingi.
Ndio.
Mikasa, visa, mtu anaweza akakufanyia visa. Kwa hiyo kuna wengine hawapendi kuwa live kama hivi wewe. Anakuwa tu anakusimulia mkasa wake, mimi nakuja nauelezea. Lakini leo nimefurahi kukutana na wewe katika kipindi changu.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Karibu tuelezee visa au mikasa iliyokukutia katika maisha yako, kwenye tasnia yako ya uigizaji au kwenye maisha yako ya kila siku. Kisa au mkasa uliowahi kukukuta. Karibu.
Bwana, asante. Na mikasa mingi sana ambayo ishawahi kutokea.
Na mikasa haishi kwenye maisha yetu.
Na siku zote huwa haishi.
Haishi, haishi.
Ila baadhi ambayo ni ya haraka haraka ambayo ni mikubwa.
Ndio.
Moja kabisa enzi hizo wakati tuna join kwenye industry ya uigizaji.
Ya uigizaji.
Ya kwa kuna kazi zilikuwa tunatoka ndani ya Dar es Salaam tunaenda nje hapa mkoa wa Pwani au Tanga, kokote tunapoendaga kwa ajili ya kuandaa project.
Nje. Ndio.
Kitu ambacho huwa kinaniumizaga sana. Kuna hawa wanaitwa waenda usiku.
Ndio, ndio, ndio.
Nikisema waenda usiku nadhani nitakuwa nimeeleweka.
Wengi tunawafahamu.
Huwa wanatutesa sana.
Kwa kweli. Na nyie pia waigizaji.
Wanatutesa sana. Yaani hasa ushafika muda ule wa usiku. Unaweza kujikuta mmelala hivi. Kama kuna hiyo moja tumelala tuko Mkuranga, stendi ya shamba kwa chini kidogo.
Ndio.
Tumelala usiku wa kwanza kufika tu. Yaani wote tuko kimya. Mwenye yule kukoroma, anakoroma nini.
Ndio, si usiku.
Lakini tu baada ya muda tukaanza kusikia mtu ndani pale anacheka. Yaani kicheko kabisa anacheka, ni kama mtu ambaye analishiwa story afu anacheka.
Anacheka.
Yaani sio kicheko kile cha kututisha.
Au ni kama mtu ambaye anawacheka.
Yaani yeye alikuwa anacheka na mambo, kama vile anacheka tu na mambo yake. Hatucheki sisi.
Ndio.
Lakini sasa kile kicheko kilifanya kila mtu aamke pale ndani.
Ndio.
Kila mtu anaamka kwa wakati wake anaangalia, nani anacheka? Kiangalia hivi watu wote wamelala hivi.
Ndio.
Hakuna anayecheka. Taa inawaka. Tupo kwenye sebule hivi, kila mtu kajibanza kwenye kona yake.
Ndio.
Lakini ndani kuna mtu anacheka.
Mtu anacheka na ni usiku.
Ikabidi tuanze kuamshana moja moja. Anacheka. Unajua naangalia. Sio fulani, sio fulani. Jamani. Mbona kama hii jambo halijaeleweka vizuri. Ikabidi tuamke wote.
Ndio.
Niko na jamaa zangu tulikuwa na kundi letu la Mbalamwezi Asi Group tulikuwa Ilala pale. Tukainuka watu wote. Baada ya kuinuka kile kicheko kikaisha, tukasema labda nyumba ya jirani.
Kikaisha.
Lakini sasa mwenzetu mwingine akamwambia, bwana nyie mmefika hamjazunguka huko nyuma.
Mtu alikuwa anacheka.
Huko nyuma hakuna nyumba ya karibu, nyumba iko mbali.
Ni hii tu.
Hapa nyumba ni hii tu.
Ndio.
Watu, basi hapa kuna chumba ambacho hicho kuna chumba kipo pale, tukasema hapo chumbani kuna mtu ambaye kujifariji.
Anacheka. Yaani yote kutaka kujifariji.
Huyo tena akasema, jamani, mimi ndo nimefungua mlango, nikafungua hapa mkaingia.
Ndio.
Nimefungua kwenye hicho chumba nikatoa hii mikeka.
Ni ilikuwa ni nyumba au ilikuwa ni
Ni nyumba ambayo ina chumba, yaani sebule chumba, kuna dining, lakini kote huko hakujamalizwa. Ni pale tu sebuleni peke yake pamemalizwa.
Ndio.
Kwa sasa akasema mimi ndio nimefungua hicho chumba mnachosema kimefungwa. Nikatoa hii mikeka mliolalia.
Ndio.
Hapakuwa na mtu. Au tangu tumeingia hapa ndani nimemwona mtu akiingia na kutoka? Watu hakuna. Basi Kwa sababu na kila mtu mwenye imani yake asali kwa kimoyomoyo, tuendelee kulala. Bismillah, watu tukarudi tena kulala. Mimi sikulala kiukweli. Nikawa nimetulia kwanza sababu tayari huo ugenini afu uoga ushaniingia.
Ni kweli.
Kuna vitu vingine sio vya kuwekewa masiara.
Ni kweli.
Baada ya kama nusu saa hivi ama dakika 40 kicheko kikaanza tena.
Eh.
Nikuhakikishia kwamba nilijiona mimi sijalala, ila kumbe wenzangu pia hawakulala.
Eh.
Watu wote tulijikuta tumeenda nje.
Ndiyo, wote. Ni kweli.
Tulitoka nje. Tulitoka nje. Baada ya kutoka nje tukakaa pale, tukawa tunaambizana kwamba tufanye kitu gani, mbona kama hili swala halijaa sawa.
Eh. Mm.
Hatukupata jibu kwa muda ule mpaka pakapambazuka pambazuka, aliyetuelekeza ile kambi ya kulala pale.
Eh. Eh. Eh.
Wale ufika tukamwelezea, akasema nilisahau, tuzungukeni huko kwa majirani.
Mhm. Eh.
Basi tukazunguka zunguka kwa majirani kule, kwa salimia salimia, bwana si wasanii tumekuja hapa ndo kadhaa kwa ajili ya kushuti kwa wiki moja.
Eh.
Tukamwambia karibuni sana, karibuni.
Mhm.
Hatukupata tena ule mkasa
Kwa hiyo mlichokuwa mmekosea ni kwamba mmeingia kimya kimya bila kuwajulisha majirani.
mpaka tukamaliza. Tumefika kwenye mji wa watu bila kusalimia. Hilo lilikuwa ni mkasa mmoja wapo.
Mhm. Wa kwanza. Hena.
Mwingine nikiwa na kampuni yetu ya zamani nilipokuwa nimeajiriwa pale Whatever.
Eh, ndiyo.
Tulikuwa tunafanya filamu moja inaitwa Street Mafia.
Mm.
Tumeenda kukaa Mbweni kule.
Eh.
Sasa siku hiyo tumelala, hata kile blaza Chili mwenye mkuu mnamuita sasa hivi.
Eh.
Kipindi kile namuita Chili tu.
Eh.
Kwa tumelala kwenye kuna nyumba na nyumba.
Ndiyo.
Alafu sisi tumelala, huyu miguu kaeka huku, kichwa kaeka huku, miguu.
Eh.
Yaani tumelala kila mtu na pozi lake, lakini tuko nje kwa pamoja.
Eh. Ndiyo. Mpo nje yani nje.
Tupo nje tumelala.
Eh, ndiyo, ni usiku.
Usiku kuna kiumbe kilipita kikatukanyaga wote miguu.
Mm.
Na alikuwa na spidi ya ajabu. Kwa sababu kitendo cha kila anayekanyagwa anaamka.
Ah, ah. Anastuka, anastuka.
Anaamka hivi, nani kamkanyaga mguu?
Eh.
Hakuna nimuona. Watu tukaangaliana usoni.
Eh.
Kama jamani, kwani wapole.
Miji ya watu hiyo.
Miji ya watu hiyo. Huyu atakuwa kachelewa.
Ah.
Kachelewa vipi? Nani kachelewa?
Eh.
Ah bwana nyinyi, tukaanza kutishana sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Tumetishana tishana tishana. Kama kawaida yangu mimi uoga ukanijaa tena.
Mm. Eh.
Karudi kujilaza.
Ndiyo.
Kujilaza nikasema sasa mimi hapa silali mpaka nione kinachotokea.
Mhm.
Hata usingizi uliponitokea sijui umetokea wapi. Nikajikuta tu nimelala. Baada ya kulala kupita tu usingizi, ile tukio likarudi tena.
Umepitwa na usingizi. Eh. Akawapita tena. Ile amana hicho kitu ni kama nyau au mbwa.
Akapita tena kwenye miguu. Unyayo wa binadamu.
Ndo nawakanyaga. Ni kama anakimbizwa.
Mguu hapa, huu mguu wangu wa kulia.
Eh.
Kesho yake nakumbuka sikuweza kufanya hata kutembea hivi vizuri.
Ndiyo.
Nilikuwa siwezi. Ila wenzangu sijui wao mwili wao ulikuwa umejizatiti sana au vipi.
Eh, eh.
Ila mimi sikuweza kutembea vizuri kwa siku nzima.
Maumivu, ulipata maumivu.
Maumivu kwenye mguu.
Oh, pole.
So, hiyo ni mikasa tu ya wao waenda kwa miguu.
Ndiyo. Eh.
Lakini pia nilijaliwa kupata kumiliki gari mnamo mwaka 2021 kuelekea 22.
Mm. Eh.
Nilidumu nalo kwa mwaka mmoja.
Eh.
Lakini nalo pia liliniletea changamoto kama mara mbili.
Mhm. Ambazo ni kama zipi?
Changamoto ya kwanza nilikutana nao, nilikuwa natoka Awami napandisha nije Msolwa.
Eh.
Hapa kuna sehemu moja inaitwa Mbwewe hapa katikati hapa.
Eh, eh, eh. Tanga hiyo.
Kuna kama kimpando hivi. Sasa ni mapema tu jioni ile, hata giza halijaingia.
Ndiyo.
Lakini wakati nipo spidi nakumbuka nilikuwa niko spidi 40.
Mm. Ya kawaida.
Sikuwa spidi sana, ya kawaida.
Eh.
Wakati napandisha ghafla tu niliona kuna fuso linakuja
Mbele yako.
mbele yangu. Mimi nilichokifanya sasa, tayari yule yuko spidi afu kaniwashia taa, hapa kuna gari.
Eh.
Ikabidi nitoke nje ya barabara kulikwepa ile fuso.
Eh.
Lakini hao abiria niliokuwa nao hakuna aliyeliona ile fuso, ni mimi peke yangu niliona.
Eh.
Sababu baada ya kuenda pembeni kuzunguka zunguka gari kukaa sawa, wanaanza kulaumu, vipi kaka, mbona kutuua?
Eh. Ah.
Au kwa sababu tulipanda kwa gari yako vipi tena?
Na mbele hawajaona kitu chochote.
Hawakuona ile fuso.
Hakuna gari, hakuna kitu chochote.
Hakuna lolote. Ndio baada ya muda nawaambia bwana, mimi nimeona kuna fuso linakuja hivi.
Eh.
Nikalikwepa, nishukuru. Fuso gani?
Mbona sisi hatujaona?
Mbona sisi hatujaona ile fuso? Kabla jamani, hebu acheni utani bwana.
Mimi kwa macho yangu ya nyama nimeona kabisa fuso hili hapa tena liko spidi, yani kwamba alikuwa na overtake.
Ndio. Na pembeni yako kuna gari.
Sasa ku overtake huku kuna gari, kwa hiyo nisingeweza kurudi kwenye njia ambayo sio ya kwangu, ibidi niwatoe nje.
Ndio.
Hata kama ile fuso litasogea basi sawa, litakutana na mimi.
Eh.
Lakini nashukuru niliwahi kutoka na gari halikupata madhara.
Hitilafu yoyote.
Hitilafu ilipata tairi moja ilipata pancha.
Pancha.
Alafu mzinga wenyewe ulikuwa mkubwa kidogo. Tumebishana bishana, lakini tulishindwa kuelewana. Wao walihisi kama nimefanya makusudi, lakini mwenzao nimepata majanga ya kuona jambo kabisa, gari hili hapa linakuja.
Umefanya makusudi. Na wakati huo mlikuwa mnatoka kwenye kazi yenu ya uigizaji au ulikuwa tu kwenye shughuli nyingine?
Tulitoka kupeleka posa. Kuna rafiki yangu tunaenda kupeleka posa Korogwe kwa ukweni kwake.
Aha. Ndio.
Gari nilikuwa naendesha mwenyewe, tumeenda na tumerudi.
Mwenyewe unaendesha?
Jioni saa 11 ndo tunarudi Tukongoe pale. Ndio tukio linatokea.
Pole sana.
Wakabidi tubadilishe tu tairi, tukaweka spare, tukaondoka. Sasa tulipoondoka wakaja kuniamini baadaye, kuna mzee tulikuwa naye kwenye gari mule.
Ndio.
Katika yeye mihangaiko yake baada ya siku mbili tatu akaambia bwana, kuna moja mbili tatu, kuna tukio hapa lilitokea. Akatafakuri akapata jibu kwamba kweli kuna tukio lilitokea.
Ni kweli.
Ambaye basi malaika wako wewe sio majini yake yeye ndio yalosababisha mpaka sisi tukapona. Ila wa kwanza alikuwa ametagetiwa ni bwana dereva, mimi sasa kwa maelezo haya.
Ni wewe.
Alipokuja akanambia, nikamsikiliza mzee, nikamwambia sawa, nakusikia, nafanya kazi mitihani.
Kwa kweli ni mitihani.
Nikaongeza juhudi kidogo za kuingia masjid na kuswali,
Ndio, za kuswali. Kwa sababu Mwenyezi Mungu pia kakusaidia.
anisaidia. Siku nikajaribu kusimama kama masiku miwili mitatu, sikusimama sana, sio muongo.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ujana pia unatusumbua.
Ni kweli. Ni Mungu tunamsahau.
Tunajisaulisha, tunajitia viburi wakati sio viburi, sisi ni
Ni kweli, alafu unapopata matatizo unarudi tena kwa yule yule.
ya tena kwa yule yule.
Mungu naomba unikumbuke, Mungu naomba unisaidie. Ni kweli.
Basi wasimama nikamshtakia
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu kwa kile kile ninachokiona kilichotokea na maisha yangu nayaomba pia yawe salama.
Ndio.
Basi kuna mtu siwezi kumtaja, kuna mtu siwezi kumtaja, baada ya mimi kumshtakia Mwenyezi Mungu, nilikuwa nafanya naye kazi, nikasikia kwamba bwana amepata uchizi, amepotea.
Ni kweli.
Lakini baada ya uchizi kupotea, alikuja kupona, sasa hivi amekuwa mganga wa jadi.
Kwa
Sasa sijui sasa ni mashtaka yaliyoenda kwa Mwenyezi Mungu ama ni ukoo walikuwa wanamuita ili awe mganga, sijajua.
ndio.
Ila alianza kabisa kwa chizi. Baada ya kuwa chizi kwa miezi kadhaa ndo akapotea.
Ndo akawa mganga.
Akapotea kurudi amekuwa mganga.
Mganga. Mpaka leo hii ni mganga.
Na mpaka leo ni mganga.
Kwa kweli maisha yetu yana visa vingi na mikasa mingi, yaani ambayo ni maisha ya kila siku. Pole sana. Tukio jingine ambalo pia huwezi kulisahau, mkasa mwingine, kisa, mara nyewe waigizaji mnakutana na mambo mengi.
Kweli mambo ni mengi. Lakini kuna mengine huwaga yanakuja tu na kuondoka.
Na kuondoka.
Kwa hiyo na kwa kusema okay, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniepusha na hili, naachana nalo.
Ndio, unaachana nalo.
Kuna vingine unakutana navyo, kwa mfano labda mnatoka mnaenda location, unajikuta tu location ambayo tayari mshajipanga kwenda kufanya kazi, mnafika mara mwenzenu kaanguka,
Inabidi tena mwache kazi mshughulike na yule tena.
mwache kazi mshughulike na yule. Mnatoka naye hapo kwenda hospitali, hakuna anachoumwa.
Kwa hiyo ni michezo.
Ni michezo tu inakuwa inafanyika fanyika. Sasa yaani vitu ni vingi kiukweli.
Kwa kweli
Ila tunamshukuru Mungu tu mpaka hapa sasa hivi tulipo.
tupo hai na maisha mengine yanaendelea.
Tuko hai, tuna maisha mengine yanaendelea. Na pia tunamuomba ili mradi mengi mabaya situkute.
Sawa kabisa.
Nasi pia tuzihusie nafsi zetu tusifanye mabaya ili hayo mabaya situkute.
Ndio kabisa. Sawa sawa.
Ndio.
Basi ndugu zangu, kwa leo nahisi tutaishia hapo mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana. Maana si unajua binadamu tunakutana milima haikutani.
Yeah. Kabisa kabisa.
Tutakukaribisha tena kwenye kipindi chetu.
Hapa tena kama nyumbani, karibu.
Asante sana.
Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, leo tulikuwa na mgeni wetu ambaye kwa jina maarufu ni Kibonge Mnyama au Tembo, Mudrik Tembo.
Mnyama Mudrik. Mudrik Tembo, Tembo Magari.
Katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Mpaka wakati mwingine, Mungu akitujalia. Asanteni, karibuni sana na tunawapenda. Kwa elini.
Yeah.